Pole wote kwa msiba wa bibi zetu. Mwasham Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa Monsignori Paul Kuria, Mheshimiwa Padre Paul Vumilia, kapelano hapa nyumba ya asili, pamoja na Padre Alphonse, waheshimiwa mapadre na hasa maparoko wa parokia ya Mtakatifu Brigita wa Sweden Shimbi, pamoja na Bikira Maria mama wa mateso Mandaka, Mheshimiwa Padre Dominic Mtenga uliyeshiriki nasi kutoka Marekani, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa ya kiume na wa kike, waheshimiwa uongozi wa shirika pamoja na wa provinsia, watawa wote wa CDNK na wa mashirika mengine, lakini pia walelewa wetu, Mheshimiwa sana OCD wa wilaya ya Rombo na viongozi wote wa vyama na serikali tulioshiriki pamoja, waheshimiwa na wapendwa wetu wanafamilia wa familia ya Sister Romana na Sister Paula pamoja na wanaukoo, wapendwa Moshi Online na Radio Maria mlioshiriki nasi ili muweze kufikisha matukio hayo kwa wale ambao wako hapa, pamoja na taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia zawadi hizi, zawadi ya Sister Romana na Sister Paula, akawalinda salama tangu walipoingia katika shirika hili, kwa kuwa tunaposema labda Sister Paula au Sister Romana ana miaka 69 au Paula ana 75, hapo utajumlisha hapo ile ya malezi ya awali 5. Kwa hiyo tunasema tangu wametoka wameaga kwenye familia zenu nyinyi wazazi, Mwenyezi Mungu amewalinda kwa ongeza miaka 5. Kwa hiyo ambayo tunasema kama Sister Paula kiongeza 5 amekuwa na miaka 80 huku shirikani. Kumbe na mwingine pia kijumlisha hiyo 69 kaweka hapo 5, basi ndio miaka ambayo amekaa huku tangu alivyowaaga wanafamilia. Hiyo ni baraka ya pekee kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambayo alitujalia. Amelijalia kanisa, lakini tunda hili likaangukia katika shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ukarimu wake. Tunamshukuru Mwasham Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, kwa kuacha yote na shughuli zote akaja kwa watoto wake, kaja kuwasindikiza kushiriki nasi. Ni watoto wa jimbo, ni watoto wa kanisa, na sisi shirika tumepewa tu kama zawadi toka kwa Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Baba kwa mahubiri yako ambayo yamemgusa kila mmoja na ambayo ametutia moyo sana. Wengine unakuta tuko na mawazo, masista wawili ni vipi, lakini kwa mahubiri yako tumeweza kupata nguvu mpya na hivyo kuendelea mbele. Tunakushukuru sana Baba. Tunamshukuru sana Padre Paul Vumilia pamoja na Padre Alphonse kwa kuwa kwa muda mrefu sana wamekuwa wakiwahudumia kiroho hawa masista wetu, kwa kuwa muda mrefu walikuwa kwenye nyumba ya kutunzia masista wazee na wagonjwa kule Infirmary, na daima wamekuwa nao karibu. Tuseme kiroho, hata maneno ambayo amesoma yule aliyekuwa na mmoja wa wahudumu wa nyumba ile ya Infirmary ni kutokana na maisha ya kiroho aliyoyapata.
Ukilishwa kiroho na wewe linatoka jambo jema ndani kama unapokea. Hivyo tunakushukuru sana kapelano wa nyumba ya asili na makapelano wote ambao wamekwisha kukaa hapa nyumba ya asili kwa kuwahudumia masista hawa kiroho na kwa upendo. Tunawashukuru sana mapadre kwa kushiriki nasi. Tungefika hapa tukakuta tuko tu na baba askofu na kapelano, tungejisikia tumepungukiwa kitu. Tunajua mnavyonyosha mikono yenu wote kunakuwa na nguvu ya pekee. Basi tunawashukuru sana kwa kufika kwa wingi kuwasindikiza hawa mama na bibi zetu. Tunawashukuru sana uongozi wa shirika kwa kushirikiana pamoja na provinsia zote mbili, lakini wana CDNK wote, na hasa kwa namna ya pekee wahudumu wa nyumba yetu ya kutunzia masista wagonjwa na wazee. Kila mmoja amegusa kwa namna ya pekee kufanikisha siku hii ya leo, lakini sio siku hii ya leo tu, katika safari ya wito wa masista wetu kwa kuishi pamoja. Ni nyinyi au ni sisi tuliowafanya wakawa na ile hamu ya kuona wenzangu wako wapi na mimi niwe katika jumuiya. Kumbe na sisi kila mmoja awe na hilo tamanio la kuishi maisha ya jumuiya, maisha ya sala, basi na yale yote ambayo sitapenda kuyarudia ambayo yamesemwa. Ni washukuru pia familia na wanaukoo wa pande zote mbili za masista wetu. Najua mngeambiwa mje hapa mseme, mngesema mengi sana. Hawa mama na bibi zetu walikuwa wanawatembelea wakati wakiwa na nguvu. Kuna mmoja ameniambia kwa sister, upande wa Sister Romana, katika kuingia utawani ilikuwa ni shida kubwa. Alinyimwa, lakini alifanya jitihada akaweza kufanikiwa. Yaani ile nguvu iliyokuwa inamsukuma kwenda. Unajua zamani walikuwa wanapenda pia hata mahari wakati mwingine babu zetu, lakini ukiwa na ile nguvu ya kiroho, wapo na wengine wa familia mliowasaidia au mliomsaidia akaweza kufikia ile tamanio la maisha yake. Waliniambia amekaa mkuu, alienda kukaa parokiani. Yuko kaka yake hapa, naomba usimame kaka wa Sister Romana. Huyu ni kaka ya Sister Romana ambaye baba mmoja lakini mama ni mbalimbali. Anafahamu vyema maisha ya pia ya sister. Tunakushukuru sana. Asante, naomba ukae. Lakini wa Sister Paula tunajua walifika kwa jubile, wengi tunawafahamu, lakini wengine pia tumeonana sana kwa sababu ya jubile yake. Tunawashukuru kwa kweli, tunashukuru sana sana. Ni kazi kubwa mlifanya kuwawezesha hawa mama na bibi zetu kuweza kufikia siku hii ya leo kuondoka kama watawa. Mungu awabariki. Lakini pia mzingatie yale waliokuwa wanakuja nyumbani wanawaambia. Huenda ikawa kwa heshima hii kubwa hivi, ukikuta kuna ambaye hajafunga ndoa itakuwa ni la ajabu. Kuzika wazee wenye umri kama huu, alafu ujikute wewe bado hujafunga ndoa au bado umeyumba kwenye imani au uko vizuri tu lakini huendi kanisani. Itakuwa ni jambo ambalo sio lizuri sana. Ufanye jitihada, kwa kuwa najua walikuwa wanawaombea sana ili muweze kwenda katika mstari ulionyooka. Mmesikia maneno yaliyosemwa hapa na yule aliyekuwa anawahudumia, yule aliyekuwa anakaa nao, maneno alikuwa anatamka, Yesu wa Ekaristi, Yesu nakupenda, ni Mungu tu. Sasa kama ni Mungu tu, wewe utakuwa upande upi? Kumbe zingatieni yale ambayo walivyokuwa nafika wanawaasa, fanyeni hivi, nendeni, au mlivyokuwa mnakuja kuwatembelea.
Basi kwa namna hii wataendelea kufurahi kule mbinguni. Na yuko mmoja pia wa familia ambaye amesema, mimi nimeanza novena na najua ninaomba kwa, ametaja mmoja wao kwamba kwa kuwa najua kabisa huyu ni mtakatifu, nina shida yangu kubwa na nimeanza novena rasmi. Najua hata akishazikwa kule nitakuwa nahudhuria kule kaburini kwa mpaka novena yangu iishe, najua hiyo shida yangu itapatikana, nitapata suluhisho. Kumbe ni ile kuwa na imani kwamba hawa tuliowasindikiza ni watakatifu wetu ambao sisi kibinadamu tunaona waliishi maisha ya utakatifu. Basi kwa nini na sisi tusiishi maisha ya utakatifu? Nasi wengine siku yetu ya mwisho, kama Mwasha Baba Askofu alivyosema, siku ya mwisho na wewe pia uweze kusindikizwa vizuri hivi. Lakini pia watu watasema nini juu yako au juu yangu mimi? Watu watasema nini? Hivyo basi tuishi kile ambacho waliweza kutuasa na mifano yao. Ni shukuru wote taifa la Mungu ambao tumeshirikiana pamoja. Ninajua kiserikali kuna kazi kubwa sana kipindi hiki, lakini OCD ameacha yote akafika kuja kushiriki nasi kumsindikiza huyu dada yetu. Mkuu wa wilaya alisema alitamani sana kufika. Jana akapiga akasema kwa kweli amesafiri kwenda Dodoma, akasema yuko nasi kiroho, lakini pia anajua OCD yuko hapo. Hivyo tunashukuru wote taifa la Mungu kwa kushirikiana nasi kwa kuwasindikiza hawa mama na bibi zetu. Tunawaombea Sister Romana na Sister Paula wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Furaha milele uwape Bwana. Wapumzike.